Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi maeneo tofauti ya nchi nchini, wakulima kutoka kaunti ya Taita Taveta wamezidi kuathirika katika ukulima wao kutokana na kiangazi. Hali hii imesababisha mkutano wa hadhara uliowaweka wazi haja ya viongozi katika kaunti hiyo watakaochaguliwa ndani ya ifikiapo Agosti 9 kuwajibika ili kuinua sekta ya ukulima katika kaunti hiyo. Sekta ya kilimo imezidi kufifia huku wakulima wengi wakipata hasara kutokana na bei ghali ya pembejeo na ukosefu wa mafunzo bora kwa wakulima katika kaunti ya Taita Taveta.
Kwa malengo tukiona kwamba kwa wakati mwingi mkulima amepata shida na serikali, agriculture being a devolved function, serikali tumeona haijatilia sana maanani ama umuhimu wa ukulima. Sasa ni maombi yetu kwa yule ambaye atachukua usukani this time ni kwamba aone kwamba wameangazia ama wamepatia kipaumbele agriculture kwa kuallocate fedha za kutosha ili kumwezesha mkulima kufanya kilimo na kilimo kimpe aweze kupata mapato.
Lakini changamoto ile tuko nayo, serikali yetu haikuweka kipaumbele kwenye wakulima. Unaenda hata kwa ofisi, wakati wanagawa mgao wa pesa, hawawezi kuweka pesa nyingi kwa wakulima, wanaweka tu upande upande kule mahali wanaweza pata kitu kidogo, lakini kwa wakulima wanaweka kiwango kidogo sana. Kwa hivyo tunaomba serikali ambayo tunaichagua tarehe 9 ihakikishe imetokea maofisa ambao watatueleza jinsi ya kuhudumia mashamba yetu, watatuonyesha vile tunaweza kutumia maji kulingana na vile yatapatikana.
Teknolojia mpya ambazo zitasaidia mkulima kufanya kilimo na yale maji kidogo bila kutegemea mvua, kwa kuwa misimu pia imebadilika.